Mambo ni aje, mambo ni vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema na vizuri kwenye chochote kile ambacho mnafanya muda huu. Lakini kama menosi kwenye mitandao ya kijamii inazungumziwa sana harusi inayokwenda kuja ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hii story imeanzishwa na watu wenyewe wa WCB Wasafi wakiwa wanampa hongera mingi Zuhura Othman wa Kopa Zuchu kwa kupiga mwingi na kuhakikisha Bwana Simba finally amechagua kumweka ndani kama mke. Mwenyewe ameimba kabisa, nilianza kimasala lakini saizi limekuwa very serious kiasi ambacho Bwana Simba Diamond Platnumz ameswear na kuapa Ramadhani hii haiwezi kuwa Ramadhani kama bado hajaingia kwenye ndoa. So actually kuna mipango ya chini chini ya ndoa inaendelea ya harusi ya kifahari ya Diamond Platnumz na yenyewe inafanyika kichini chini. Zuchu kaposti picha mbalimbali akiwa na Bwana Simba, alafu watu wengi WCB Wasafi wakapita hapo na kuanza kumuita biharusi, akiwemo Esma kama unavyoiona comment yake hapa ameandika biharusi. Lakini pia kuna Juma Lokole amepita hapo naye akaandika haki ya Mungu biharusi na kuweka maemoji ya kumpongeza yale ya makofi makofi fulani hivi, akiwa anamaanisha kwamba bibie Zuchu kaupiga mwingi na sasa tutarajie ndoa ambayo itafanyika muda si mrefu, maana tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo mwezi Rajabu kwa Waislamu wanaelewa, na so mambo ni mazuri sana. Lakini Juma Lokole hakuishia kuposti kwenye comment section, lakini pia ameposti picha ya Zuchu na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, na pia ameiambatanisha na caption akisema kuna sehemu ukigusa basi unazama mazima. Kigoma imenaswa na Zanzibari. Safari hii mambo hadharani kabisa, nimependa kwa kweli. Hongera Nasibu kwa kutimiza hatua ya kwanza. Kajisemea Santos, bora tupate pa kwenda kula iftar. Jamani, kaeni na watu wenu waliochonga shepu, mtoto wa Kizanzibari ameweza. Sasa wanamsifia Zuchu kwamba ameweza kweli, japo lilianza kimasihara na wengi wao hawakuamini lingefika huku lilikofika, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kadari za Mwenyezi Mungu limetimia. Bibie Zuchu anakwenda kuwa mke wa Simba na wanamsifia sana wakimuita biharusi kila upande. So Ramadhani hii hakuingiliki bila ya harusi. Anko Shamte pia ameshare picha kama unavyoona hapo, na yeye pia akasema Mungu awatangulie mtoke mko mliko mje huku tulipo inshallah, akimaanisha watoke kuwa single na wawe mke na mume kama yeye na mama Dangote. Lakini pia hata Baba Levo naye ameshare picha kama unavyoona na akasema yametimia kwa kweli. Yes, wote wanaongea kauli moja kwa sababu kuna kikao kizito chana cha harusi cha kwanza kilichofanyika siku ya jana na wakahudhuria almost watu wote wa karibu wa Simba na Diamond na Zuchu. So mambo ni mazuri sana. Na of course baada ya hili kutokea, hizi shamla shamla za huku na kule, wadau mbalimbali kwa mitandao ya kijamii wakaanza kutia neno tofauti tofauti, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja akizungumza lile analohisi ni sawa na sahihi kwa upande wake. Nazisoma comment, lakini hata wewe unapata fursa ya kutoa pia comment yako hapo kwa box la maoni, na ninakuhakikishia nitapita hapo kuyasikia ambayo wewe unayo kwenye hii issue. Kuna mtu hapa kasema harusi tunayo hatunayo, anahoji tena kimbea mbea kipambe pambe. Na wanasema Dida huyo amesema harusi tunayo bana inshallah. Kuna mwingine anasema ukizando imetoka hiyo weji kute Shakira. Unasema na kwa kweli angalau tumeshapata mtu. Lakini kuna msema Zuchu sio type ya Diamond Platnumz, wakina Zari na pesa zao wameshindwa, yeye ataweza. Unaweza pendana na daktari baada ya tendo, mkiangaliana kwa fikra zako unahisi dokta anafikiri kuwa malaria, sijui kaandika nini da. Kuna mwingine amesema Zuchu, nimekuona posta unakula mahindi, kumbe ulikuwa unatoka location. Huyo anamuuliza Zuchu.
Na mwingine amesema halafu watu ni wanafiki, kila mwanamke atakayekuwa na Diamond Platnumz utasikia wifi wa taifa. Hahaha. Yaani hii ndo Tanzania yetu du, kama yale yaliyopita taifa lipo wapi sasa? Kuna mwingine amesema Zuchu we don't care, yani hawajali lolote lile ambalo Zuchu analifanya kwa sababu wanajua in the end mambo yataharibika tu. Mind you, Tanasha alibadili dini, vikao vikafanywa, lakini ndoa ilikuja kushindikana mwisho kabisa. Yani alikuwa amebakiza tuseme kama pointi moja hivi kuifikia ndoa. So hata kwa Zuchu lolote linaweza likatokea, japo hatuombi iwe hivyo. Lakini kuna mwingine amesema penzi limepoa kama mkojo wa ngamia, mwanamke alikuwa Zari bana. Of course Zari bado ana mashabiki mpaka leo, wanatamani kumuona anaendelea na Bwana Simba. Kuna mwingine anasema Juma, mimi ombi langu niwe tu kungi wa Zuchu basi, watachonga shepu, watavuta manyonyo, lakini kweli kwangu kashinda bila vita. Mi najitolea jamani, Zuchu we, mi kungwi wako, mama harusi tunayo. Huyo kasema hivyo. Anasema anaweza kumsifia harusi ni ya kwake bila kuwakashifu waliopita. Weka akiba ya maneno, hao wanaochonga shepu wapo kwenye maisha yao bwana. Harusi milele, sababu ya watoto wao ambao watakuja kuitwa ndugu wa mtoto aliyezaa huyo biharusi wenu, au utasema udugu wa watoto waliochonga shepu hutaki? Huyo imebidi achambe, maana watu wanaona kama wananangwa na kusimangwa wale wanawake wengine wa Bwana Simba, kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari, cause wote wametengeneza shepu na watu wanaona kama ndio ilikuwa mistake yao kutengeneza shape zao kumemfanya Diamond Platnumz asiweze kwenda viral ama kuchukua next step na kufanya maisha nao. Of course kunasema Juma Zanzibar atoki fala ya he, huyo kaongea hivyo. Anyway, comment zipo mingi mno, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie hapo. Nikupe fursa ya kuendelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umefanya vizuri kinoma noma. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa kwa sasa sidhani kama kuna jambo lingine la ziada ambalo labda ningeweza kulishare na wewe kwa hivi sasa, zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.